Na kufunzana kuhusiana na yote ambayo yale yanazungumzwa katika taifa hili, tukiapa kipaumbele katika kipindi hiki cha Jarida. Na leo studioni ninaye wakili Kariuki Njiiri na vile vile mwanasiasa mkongwe Daktari Moses Mwangi, ambao wanazidi kutudadavulia na kutufafanulia baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa katika kamati ya kitaifa ya maridhiano ambayo imemaliza vikao vyake. Tulikuwa tumefikia kwenye swala zima la mipaka, ambapo tunaangalia ni vipi mipaka, je, ipunguzwe, iongezwe, ama tutathmini mipaka kwanza kabla ya kuingia katika kutafuta kuongeza na kupunguza mipaka. Swala zima linakuja pia ni baadhi ya wale ambao wanazungumzia kuongezwa katika maeneo yao kwa sababu wanajihisi wao wametoka katika jamii ndogo ambazo zimetengwa katika maeneo ambapo kuna jamii kubwa na zenye watu wengi zaidi. Tunafaa kuangazia hivi tunapoongeza kaunti, tunaangalia jamii zilizonyimwa nafasi, ama tunafaa tu kuweka iwe tu demokrasia ndio iweze kutawala?
Yangu mimi nitasema ni tuangalie demokrasia iwe ndio inatawala, kwa sababu tukisema ati tutaangalia jamii basi tutakuwa na kaunti mingi sana. Kila jamii itaitisha kaunti yao, alafu utakuja pia hata the sub-tribes pia sasa watafika mahali waanze kuitisha jamii yao. Yale tunataka ni pengine tuwe na sheria ambayo itakuwa ikipatia quota ya hawa watu ambayo wako marginalized in a county, wakati unakuja kugawa hizi resources, kugawa nafasi za kazi ama za viongozi, na ifuatiliwe ile.
Kwako?
Mimi nakubaliana kidogo na ndugu yangu wakili. Unajua mambo ya kuota. Wakati mimi nilikuwa kijana tukisoma, kulikuwa na national schools na kila district ilikuwa imepatiwa kuota yake, kwenda Mangu, kwenda Alliance, kwenda wapi, na hiyo ilikuwa inaleta nchi pamoja. Katika sheria hata sasa imesema ya kwamba katika county 1/3 ya wale watu ambao wanahitaji kukuwa nominated au kupatiwa kazi katika county fulani wanahitaji kutoka nje 30%. 70% ndio wanahitaji kutoka katika hiyo county. Hiyo sheria mimi naona ni vizuri tufuatilie vile hiyo sheria inawezwa kuwekwa mkazo, na tukiingia katika county fulani, kama tukienda county kama ya mahali Mount Elgon niko, unajua kuna watu pale Wateso. Katika sheria inaweza kutengenezwa ya kusema ya kwamba ni lazima kuwe na katika uongozi na usimamizi wa county hiyo, gavana akiteua executives tuwe na guidance, na hiyo inaweza kuwekwa kwa sheria, kwa sababu tusipofanya hivyo watu wengi wataendelea kuona kama ni marginalized, wataitisha ward yao, waitishe constituency yao, mwisho itakuwa wapi? Mimi naona tufuate demokrasia, lakini tuwe na kitu tunaitwa negotiated democracy ambayo inaangalia wale watu ambao wanaishi katika kila county waweze kuwa wamekuwa represented. Wanaweza wakikosa kuwa elected, wanaweza kuwa nominated. Unajua pia tuna slots za nominated MCAs, tuko na slots za nominated MPs na senators, lakini sheria haifuatiliwi.
MPs na senators.
Naomba ya kwamba tuwe na sheria, wale ambao ni people with disability, wale ambao ile jeda ambayo haiko represented vizuri, sheria ifuatiliwe. Shida ya nchi hii pia ni kufuata sheria. Hakuna consequences ya kuvuja sheria.
Inaleta swali la kwamba je, unadhani ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ipo huru? Na vipi iwe huru kama haipo huru?
Hiyo ni swali nzuri. Huyu ambaye hii ofisi ya Registrar of Political Parties inahitaji Inahitaji kuwekwa kwa katiba na ikuwe independent as much as possible. Hata ingawa tunaona hata ofisi zingine ambazo ni independent kama ODPP zina mwingilio, lakini sheria inahitaji kupatia Registrar of Political Parties budget yake, usimamizi wake, na awe ni mtu ambaye akona anahitimu na ni mtu ambaye anajulikana ya kwamba ana msimamo, sio mtu wa kutafuta kazi anafikiria nikifutwa kazi.
Bado zina mwingilio. Wakili, tufanyeje? Maana yake ni moja ya baadhi ya mapendekezo ambayo yaliwasilishwa jana kwamba wanahisi msajili wa vyama vya kisiasa hayupo huru, anaingiliwa sana na serikali tawala kwa wakati huo.
Ndio. Hapo ni kweli na ile ofisi ni ya maana sana kama tungetaka demokrasia nchi hii ikue, na ni vizuri akuwe na tenure of office, akuwe na anapatiwa budget yake na anaacha akiwa huru kuweza kufanya kazi yake akiwa na uadilifu na pia akiwa na zile powers zile ambazo zitamsaidia kufanya kazi bila kupendelea upande wowote. Na pia nikubaliana na Daktari Moses kwamba anafaa pia yule mtu ambaye anapatiwa ile ofisi awe ni mtu ambaye amehitimu.
Ungependa awe na kama vigezo gani
Swali tena.
akihitimu, awe na qualifications gani
Yes. Mi nafikiri awe na qualification na mtu anaweza kuwa jaji hivi. Yeah. Awe na miaka 10 ya kufanya, amefanya kazi akiwa in a senior position. Awe ni mtu ambaye pia masomo si lazima iwe sheria, lakini masomo yake ikiwe inaambatana na anaweza kufanya hiyo kazi ya uongozi ya usimamizi wa political parties.
ya uongozi na usimamizi? Mchakato wa BBI ulifeli, wengi wakiteja kwamba ulikuwa na mwingilio wa rais.
Ndio. Ndio.
Vipi mchakato huu mpya utakuwa tofauti, usijikute katika meli moja ama katika gari moja lililoyumba la BBI kama wakili?
Unajua BBI kitu moja ilifanya ianguke ni kwamba kuanzia mwanzo ilikuwa na imepingwa sana. Na pili, wale ambao walikuwa wanasimamilia BBI walikaa ni kama wana force. Na ukikumbuka wakati walikuwa wanaenda kutoka kwa sehemu moja ya nchi kwenda sehemu nyingine, zile mikutano ilikuwa ni mikutano ya kisiasa, haikuwa mikutano ile wanaweza kuchukua maoni. Na wakati walitengeneza ile draft yao ndio waende kupresent sasa, ndio waanze waweze sasa kuweka mjadala wa kuamend katiba, kubadilisha katiba, hapo kidogo ndio walianguka zaidi. Maanake sasa hii ilionekana ni kama inakuwa owned up by na rais na ambaye alikuwa kiongozi
Kakake wa upinzani, naam.
wa upinzani. Na walifaa kuitengeneza kwamba iwe ni iwe imeletwa na raia wenyewe. It's a popular people driven initiative.
Initiative.
Lakini hii ilikaa it's a government driven initiative. Pale ndipo kidogo walianguka. Na hawa ambaye sasa wakati huu tunaifanya, kwanza hii kamati imepitishwa kule bunge, ile NOC, wakapatiwa ile mjadala vile watafuatilia. Alafu sasa si jana walichukua maoni ya mwisho kutoka kwa vikundi mbalimbali, waende watengeneze. Wakishatengeneza ile draft, pia wafuate kanuni ya sheria wakienda sasa kuipresent, wajue kuna zile vitu wakishasema itabadilishwa, kama ni kipengee ambacho lazima kiende referendum, wanatengeneza mikakati ambayo inafaa na pia inapitishwa ikiwa bill kule kwa bunge, ndio iweze kupelekwa referendum. Kama ni ile bunge inafaa inaweza pitisha
Pitisha tu bila referendum.
bila referendum, pia wafuate Ile mikakati inayofaa bila kuchukua shortcut. Otherwise wakifanya vile, wakifanya mistake tu kama ile ilifanywa BBI, nitakwambia kuna mtu ataenda kotini na hii kazi yote ambayo imefanywa itarudi zero.
Moses, tufanyeje mchakato tusijipate kwenye BBI? One man, one vote, one shilling ilikuwa sana kwenye BBI, haijatajwa sana kwenye mchakato huu, maanake ulikuwa na nguzo tano ambazo ulikuwa wanaangalia, lakini mchakato ufanywe vipi ili uweze kuwa halali?
Ndio.
Nafikiri ile hatua wameshachukua, kwanza kuanzisha hiyo kamati, kulikuwa na mfutano. Mwishowe pande zote mbili za Kenya, unajua Kenya imegawanywa mara mbili. Ukiangalia vile watu wanapiga kura,
Wenyewe wanasema mara tatu, kuna wale hawakupiga kura milioni 8.
well, hata wao kutopiga kura umepiga, ile imehesabiwa. Kwa hivyo hawa Wakenya wote kulingana na vile wanapiga kura wamekuwa katika hiyo dialogue, na hiyo dialogue sasa itakuja na mapendekezo. Mapendekezo wakipendekeza ya kwamba tutahitaji kubadilisha katiba, watahitaji kufuata sheria, kwa sababu kwa sasa hiyo ni mazungumzo.
Naam.
Sasa wakikuja na mapendekezo, kuna lessons learned na BBI. Na hizo lessons sasa si wataiweka katika mipangilio ili wakati huu tusianguke, kwa sababu kulikuwa na mapendekezo mazuri katika BBI, ilianguka tu kwa sababu ya kutokubaliana, wanasiasa kutokubaliana, na pia kuweka jambo katika hiyo mapendekezo ambayo iliguza justice system, kuweka ombudsman wa justice. Sasa wakati ilifika kwa judges, pia na wao wakaiangalia na macho. Kwa hivyo ni vizuri ile mapendekezo, kwa sababu kulingana na zile reports zimeletwa, ni wazi ya kwamba tutafika pale ya kurekebisha katiba. Lazima kama tutachukua njia ya kupitia bunge,
Parliamentary system.
parliamentary initiative ya kubadilisha katiba, tujue na tuangalie vizuri, tusifuje sheria. Kama itakuja kutokana na ile inaitwa popular initiative, watu wenyewe waanzishe hiyo, sio president. Na nafikiri Kenya ni demokrasia ambayo tunapiga hatua moja kwa moja. Nafikiri kuna lessons learned, na tungeomba ya kwamba wale ambao watapata nafasi ya kutuongoza katika hiyo mabadiliko, kwa sababu twaihitaji, ni vizuri wasiwe na haraka, na pia wahusishe Wakenya kama vile tumeona dialogue imeenda. Tukifanya hivyo, nafikiri sisi wote wa Kenya ndio tutakuwa washindi. Lakini tusiporekebisha mambo, except 2002 elections hizo zingine zote 2007, 2013, 2017, 2022 tumemalizia na shida. Hatutaki kurudi pale, na kila Mkenya tunataka watu wakienda wakipiga kura, mtu akienda nyumbani, matokeo ikitoka ni ile ambayo tuko na confidence naye. Na nafikiri swala nyeti kabisa ni hii ya IEBC. Hii IEBC imekuwa ikituangusha kwa sababu ya kutokuwa na mipangilio mizuri.
Lakini hadi kufikia sasa hatuna IEBC.
Ndio.
Miaka 4 imebaki, labda niseme miaka 4 imebaki kabla tuende kwenye uchaguzi. Sasa hivi kuna sehemu nyingine ambazo bado uchaguzi mdogo haujawahi fanyika kwa sababu hatuna IEBC.
Ndio. Kama kule Garissa.
Vipi tuweke IEBC kwa haraka?
IEBC ni swala ambayo inafaa kuangaliwa sana. Manake bila IEBC hatuwezi fanya uchaguzi, bila wale commissioners.
Vipi Mkenya iamini IEBC?
Na ni rahisi. Kumbuka wakati wa rais, ile muhula wa mwisho wa Rais Moi, kabla uchaguzi, ilikuwa uchaguzi ya 97, tulikuwa na ile IPPGI na IPPG, na IPPG ndiyo iliweza kuleta Kivuitu kuwa commissioner
IPPG no. Wa EAC, ECK
wa the Electoral ECK. Na nakumbuka uchaguzi huo wa 97 na uchaguzi wa 202 ambazo walisimamilia ni uchaguzi ambao kidogo watu waliona ikiwa free and fair election. Na kabla ya 97 ingekuwa mbaya zaidi, manake unakumbuka Rais Moi ilikuwa inasemekana atastaafu, wengine wanasema atakataa kustaafu, hakuna level ground ya ile kabla ya huo uchaguzi. Lakini IPPG ilituliza mambo sana na ikafanya watu hata opposition wasiboycott elections, wakaenda kwenye uchaguzi.
kwenye uchaguzi. Naam.
Hata wakati huu wakachukua waangalie tena hii sheria vizuri ya kuchagua makomishona, na makomishona watolewe upande yote mbili, each side, upande wa siasa wa propose wao, upande wa serikali, upande wa opposition, vyama kama LSK, the churches. Ukipata wakuwa pale wakinominate watu, kutakuwa na ile confidence. Na tukipata watu wale watachukuliwa kama commissioners, wakichukuliwa na tuwe na confidence nao, bas uchaguzi ambao utakuja watu watakuwa wakiona ni free and fair. Na wale commissioner pia wakichukuliwa, ukishachaguliwa ukumbuke ujaenda pale kutimiza yale ya chama chako, hapana. Umepatiwa wajibu wa kufanya uchaguzi. Ukishakuwa commissioner, kwenye akili yako utoe hiyo maneno, wewe ni wa mlengo huu ama ni mlengo ule, ujue ni kazi umepatiwa, utufanyie kazi mzuri.
Asante kwa dakika moja, neno lako la mwisho.
Ni kusema ya kwamba kwa sababu dialogue sasa ya Bomas imeisha.
Imeisha.
Sasa tugoje yale ambayo wale wataenda waandike ripoti, na tafadhali tunaomba ya kwamba ripoti yao ikuwe inachukua maoni yale imeletwa. Na sisi tukiwa Wakenya ni vizuri tuwe na subira na pia tuwe na confidence ya kwamba kwa sababu nchi ya Kenya sisi wote ni wa Kenya. Na mimi ningeomba ile spirit ambayo tumeiona pale Bomas iendelee. Wale ambao wako kwa serikali na wakati mwingine wanaropokwa kusema mambo ambayo inaweza kugawanya nchi, tafadhali mko kwa serikali kwa sasa, na mjue mna wajibu wa kuweka nchi yetu pamoja.
Sawa.
Tunagojea uchaguzi wa 2027, hata ingawa kuchubulia mambo ya sava ni mzuri, lakini tuangalie tuwe na nchi ambayo tunaipenda.
Asante sana, ni daktari huyo Moses Mwangi, na vile vile pia tumekuwa naye wakili Kariuki Njiiri ambao wametufafanulia masuala mazima na kile ambacho kitakuwa kinasubiriwa na mwafaka ni upi na njia gani ambayo kamati hiyo inaweza kufuata kuhakikisha kwamba uhalali wa kile kinachokifanya kinaweza kukubaliwa na Wakenya wote na hakuna yule ambaye atalalamika na kufika mahakamani na baadaye kuambiwa kwamba hii mbinu mliotumia haikuwa halali. Kufikia hapo sina la ziada ila kusema asante sana kwa kutazama na kunipa wasaa kuangalia kipindi hiki cha Jarida. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.